Da. Kijiweni ndo pale lakini cha ajabu sioni mtu. Ah, huyu Pablo ametoroka mtaa tayari. Mbona hii kazi inataka kuwa ngumu na sasa mpa yetu tumechukua sisi, itakuwaje tena hii? Anyway, hizo sio shida zetu. Bibi ni wake asitupeleke mbio sana vile kama yeye anatupa mamilioni, kumbe ni tu sasampa tu kidogo tu atutumia kwenye M-Pesa. Asitupeleke mbio hivyo. Bibi ni yake, yeye amekaa ametulia kwa sisi ndo tunamhangaikia huko. Mjeshi vipi anatubeba ufala ambao mjeshi naye. Ah, anaweza kuniudhi mimi. Acha niende zangu karekebisha mregesho. Kama chia amempata sawa, asipompata tutaangalia jinsi ya kupeleka feedback kwa mjeshi. Sipeleke mbio sisi. Okay. Huku huku huku. Pite na wapi mimi? Si nisependa kule kijiweni kule juu ama nipite kwenye geto la Pablo mcheki J. Ah. Yaani mnyambaji anyambe mwingine alafu sisi watu mamata tushikwe. Mamake. Sasa hapa acha pite kile kijiji cha kule juu. Maana pia J anaweza kuwa ametoka nyumbani kwa Pablo anaelekea huko kijiweni kutafuta mimi pia kama nimefika. So nikisema nipite kwa Pablo pia mimi nitakuwa najichelewesha. Acha ni reset kule kijiji cha juu nipate na J huko huko, maana najua pia yeye anatoka ametoka kwa J sasa. Hakuna cha kupoteza hapa, muda sio rafiki. Acha nisepe zangu. Yaani hata natamani pia mimi niwe nimevunja urafiki na huyu mjeshi. Maana da mafurukuchu yenye alitupatia ni kidogo sana kulingana na hii kazi anatufanyisha. Yaani tu sasa mpa chenye atupatia sasa hii tunahangaika tu kuna huku. Tukifika huku je ni Pablo hayuko, tukipita kona hii hayuko. Ah, sasa itakuwaje? Na vipi kama atakuwa amehama tayari mtaa? Si atatuamini kweli huyu jamaa? Maana hili ndio ilikuwa ni last option yake. Amnase afanye vile nataka. Sasa itakuwaje sasa kama hatumpati vya sisi? Da, hii kazi imekuanza kwa ngumu sasa. At least bana Don Jose ndo huyu. Acha nimsikize naye kama atakuwa na ujumbe gani kutoka huko kijiweni, kama umempata ama ndo la. Tuangalie tunafanya nini, maana da kazi yenyewe ndo hiyo bana. Tusasampa kidogo kupelekwa mbio kama garamira. Mark. Jose, ambie una mapya gani kwenye umetoka? Maana kwenye nimetoka mimi naona sijafanikiwa tu. Pangu pakavu tia mchuzi tu ni vile vile, hakuna chochote la maana lenye nimeambulia. Nimeenda kugonga mpaka vidole za mikono sasa nasikia zinauma kabisa. Sijafunguliwa, siona dalili ya kuna ishi mtu wala chochote. So in short sijui kama atakuwa tayari ndo amesipa mtaa ama ni vipi yani. Maana ni mambulia hakuna kule, sijui kwenye umetoka.
Da, wewe acha tu je. Yaani afadhali wewe. Mimi kwenye nimetoka basi da ndo hakuna kabisa dalili yani. Nimeenda nimefika kijiweni, hakuna hata ni kusema labda yani kuna alama za mtu amekanyaga si. Yaani hata kwenye benchi tunakaa yani kuna ile tandawaza buibui kabisa yani. Kuonyesha kuwa hakuna mtu kabisa, hakuna dalili za mtu mwenye anaenda pale yani. So in short ye tuseme tayari tuseme amesipa mtaa ama tusemeje sasa? Maana da ile sasa mpanya alipotea yule mjeshi sasa tunatupeleka mbio kweli yani. Turudishie mafurukuchu yake ama vipi? Maana hii kazi naona imekuwa ngumu sana. Pesa tumechukua, alafu kazi ndio hivyo imeanza kuwa ngumu. Tunafanyaje sasa je?
Don Jose, sasa hapa ndo naweza kuwa na bwabwa wewe. Yaani sasa hapa tumepewa, mafurukuchu tumepewa tayari, tuko tunamiliki. Tumeenda kufanya kazi hatujafanikiwa, wataka kurudisha mafurukuchu? How? Vipi bro? Kiki ni kama kimeenda kwa mganga, hakesi kurudi. Sisi tunaweza kupata feedback kwa hatujamuona je, hatujamuona Pablo. Tumemsaka kila chocho lakini hatujafanikiwa. So angalia mizi zingine ya kufanya. Sasa kusema turudishe mafurukuchu ndio itakuwaje sasa? Tutakuwa tunafanya kazi ya bure sasa kumwangalia huku kote. Wewe vipi wewe? Mimi siregeshi sasa mpa bwana. Kama utaregesha regesha hizo zako.
J J J. Je, umeanza ujinga wako je? Mambo ya bwabwa anakuja na wapi hapa? Kisa maana ni sasa mpo unaanza kuniita mimi bwabwa.
Vipi dogo? Tuangalie way forward hapa kusolve hii issue, tuangalie tunapata vipi feedback mjeshi uoma za kuniita bwabwa. J tutakorofishana si kitambo. Mimi sitaki mtani yako kuniita bwabwa sababu ya vitu kijinga kama hivi.
Ah, dogo. Mambo madogo kama huyu manza kwaka naye. Hiyo ni part of the job naye tunachangamshana naye. Sasa tunaenda inakuwaje tunafanya kazi basi hata mtaani hakuna kama yani Ni mtu na bwanake. Vipi sasa tuchangamshane bwana. Usikasirike sana dogo naye, mambo kawaida. So tunafanyaje sasa? Tunaenda kwa mjeshi straight forward tukamuelezea ama tuanze kusakasaka tena kitani? Saka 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 nyoko. Saka mwenye namjua mimi ni Bukayo, sijui kama unasema saka gani. Mimi sida kwenda kwa mjeshi tukaenda kuongea kweli tumemkosa, wewe unaanza kusema mambo ya saka. Saka wapi wewe? Saka mwenye unamsaka wewe? Vipi wewe? Da, yani ndo Jose unanitemea mate kabisa kwa venye umekasirika. Da, ila sawa tu. Basi kama vipi tuende zetu, tuanze safari tuende zetu tukarejeshe feedback sisi tuwe free maana hii kama ni kifungo hiki.
Oh, J, angalia sasa, si ni Pablo yule na bibi ya mjeshi yule. Ah, sasa tumepata habari ya kuregesha sasa. Tumewapata ama sio wale mtu wangu. Da, yule jamaa yani hakomi kabisa yule jamaa. Angalia vile anafanya mahaba kweli yani. Ah, mamake. Da, ndo Jose. Kwa kweli ndio. Sasa sisi tunafanyaje? Tunachukua video tena ama tunaenda kuripoti ama tunafanyaje? Maana yule bibi yake na kakambe amemwambia tayari kwa bwanake amerudi. Sasa sijui kama tutapeleka feedback gani kule yani. Wapo Jay muongea point. Japokuwa huwa unaongea pumba lakini sasa da muongea bonge la point. Wale unakaa kambe wamekaa mahali wameelezana kabisa ukweli kwa yani mjeshi amerudi kazi. So wawe free na venye wanafanya. So unaona venye wanajiachia, wana kiss, wana hug. Kabisa wasiwasi yani bila hata kuwa na haya. So wale wanakaa tayari wameongea mambo wamemaliza. So sisi kinafaa hapa hata video haitafaa chochote hapa. Sisi tuende zetu tukamdanganya mjeshi kwa tumeongea na Pablo na Pablo amesitisha kuondoka hapa mtaani. So yeye sasa yuko free kwa mtaani. Hiyo ndio feedback hii tunapeleka kule. Hakuna cha kuchukua picha wala nini. Kama vipi tuende zetu tusichelewe maana da maana tenda kuila yule dogo maana siku mahaba ile inaona angalia angalia. Mamake. Sama mtu. Mimi nacho kibaki hapa niende zangu nyumbani nikapiga shower ni change baadaye nije kwako. Ama inakuwaje sasa ama utakuja kwangu?
Kwapo it's up to you kababa. Mi sina tena uamuzi kwako. Wewe ni uamue tu kama utachapa home utachapa wewe, it's up to you kababa. Mimi ni wako. Achana na furukuchu limeondoka lile tufunyake lile halina mapenzi wala nini, so it's up to you.
Basi kama vipi mtu fresh. We kama vipi baadaye njoo mjengoni tumalize shughuli. Nitaanza home then malizia wewe ama unaonaje hiyo?
Basi baadaye basi acha pia mimi nikajimwagie maji then baadaye baadaye nitapitia huko kwako. Bye kipenzi.
Vijana wangu sasa hope kazi imeisha sasa. Ama mregesho wenu ni upi?
Yeah, till done. Kazi yako imesha mzee baba. Sasa hii naona hatuna tena mambo ya kufuatana fuatana tena kuhusu issue yako na wewe na bibi yako na hiyo kitengo. Till done, tumemaliza sisi.
Safi sana vijana wangu. Kama deal done basi nipe details maana deal done peke yake haitoshi kabisa kunishawishi kwa umemaliza kazi. Ndio kwa umefanya hivyo kumbe unanipa mafuta tu na mgongo wa chupa. Nipeni details ya deal done kivipi? How? Wewe je vipi? Mbona hizi siku za karibu sikuelewi kabisa? Yaani umekaa hapo unanitumbulia macho tu kama umebanwa na haja yani.
Yaani unitolea macho tumeshindana na kijana mdogo. Ndio Jose wewe anakuja ananiambia very very good my boss, deal done. Wewe unakaa hapo unanitumbulia macho kama unatoa kinyesi cha mapera. Vipi dogo? Eh? Umeshinda kazi eti?
Sio hivyo bosi. Mimi hata si kwamba ni bado haja ya mapera sijui nini. Ah, sio hivyo bosi, mimi nakuheshimu sana bro. So mimi sitaki nije hapa niropoke hapa. As long as Don Jose ananiwakilisha na tumekuwa wote, basi naona afadhali tuongee yeye. Acha kidogo niondoke mimi niende kujisaidia kidogo chooni maana na nahisi kidogo kama mkojo umenibana vile.
Ah, sepa. Maana hata sioni umuhimu wako hapa. As long as niko na Don Jose, natumaini tutanyosha mchongo na utaeleweka. Wewe sasa mpango umekula, lakini hata sioni umuhimu wako hapa. Wewe unakodoa macho tu kama unajisaidia hapa. So mimi naona umuhimu wako hauonekani hapa. Mafuruku changu umekula, lakini family lie. Sepa kwenye unaenda hata kama masaa 5 huko sisi, as long as mimi niko na Don Jose hapa. Kila kitu kitakuwa sawa. Wewe nenda. Mpira kwako sasa dogo. Kusema kweli je, alikuwa anazingua, alikuwa ananitia hasira sana yule dogo. Showaini sana. Sasa mpa nkula, eh? Mafurukuchu nimempatia, nimewatumia kwenye simu mimi. Eh? Ili mradi tu kazi yangu iende sawa. Yeye anakuja hapa na kodolea macho. Fadhali wewe umesema deal done. So nimekugeukia wewe sasa, yeye ameondoka. Deal done how? Nipe details sasa za mchongo mzima venye umeenda.
Da. Huyu jamaa anatuchukuliaje yani kwa mfano? Anatuchukulia kama makali yake eti. Yani tumeng'ang'ana up and down. We are collecting information all because of him. Yani he deal done how? Tell him nipe details. Yani hata sijui anatuonaje yule mwamba yani. Hata kama ni mwanajeshi, basi si mwanajeshi ni huko jeshini, Mpaka uraiani. Ta. Yani natamani niungane na Pablo Kitengo kabisa yani. Achana sura zake huyu mjinga. Yani wanajeshi wake mimi usinidhuru kabisa. Tuma. Jeshi. Sisi tumeenda mtaani kama venye umetuagiza. Tumeenda maskani zote, ila mmoja kati ya hizo maskani tukampata. Tulipompata, tukajaribu kuongea naye, though alikuwa na wasiwasi, alikuwa kama hatuamini, anaona kama ni mchongo tunamchorea kwa wewe bado uko huko lakini umejificha, lakini ikabidi tutumie extra mind yani, extra energy ili kumshawishi tu kwa umeondoka umerudi kazini. Lakini mwisho wa siku amesema sawa, kama ameondoka mimi sitaondoka hapa mtaani, but pia mimi nami nitafanya uchunguzi kivyangu. So yeye kusema kweli amebaki. Hiyo ndio information yenye tumecollect na sisi tutakuwa tuna monitor tukimchunguza kama in case atakuwa tunapata sehemu na bibi yako basi hatutabudi tukwambie sisi kiongozi. Ni hiyo tu.
Safi sana kijana wangu. Ndio maana mimi wewe nakukubali kushinda hata mjinga J. J ni mjinga sana. Mimi kufanya kazi instead ya kutoa majibu, yani kodolea macho tu hapo. So baadaye kuna sasa mpa nitakutumia kwa simu hapo. Afurukuchu angalau kajienjoy kijana. Pose roho yani. So mimi sitaki kabisa mhusishe J tena kwenye huu mchongo. Mimi nataka tupige mimi na wewe. Ndio jamaa mtu kabisa kwenye huu mchongo. So nakupatia task mpya hapa. Task mpya yenye iko hapa ni kwa nataka nasubiri SMS kutoka kwako ama call. Uniambie J, uniambie Pablo Kitengo sasa nimepata mahali fulani na bibi yako. Right? On that time nikuje tu nimalize kazi, maana huu uje hata simuelewi. Naona yuko upande wa Pablo tu mimi.
Hapo kwa Sasampa mafurukuchu da unanikosha sana mzee baba. Hata kama hii task ni ngumu, lakini as long as kuna mafurukuchu. Mr. Sasampa. Hapo mniweza. So sawa, mimi nitafanya peke yangu hii kazi. Je, naachana naye. Na kinishtua vipi kumeendaje? Mimi nitamwambia basi vipi, amesema sawa kwenye kumefika atamaliza mwenyewe. Lakini chini ya maji nitakuwa na kufanya kazi mzee baba. Sasa hapa niseme tu hapo. Au vipi?
Wagwan kijana. Sasa hapo tunaongea lugha moja sasa. We are selling the same bolt. So I got you.
Hakuna kingi kitaharibika. Mimi nitakuwa nyuma yako kila muda, nitakutetea kwa kila hali, so ondoa wasiwasi kabisa.
Kwani kikao kimesha tayari? Maana naona mmekimya kweli, yani hakuna chochote kinaongeleka hapa. Vipi? Mmemaliza kwani?
Wewe mjusi ule bwana na mlango, eh? Kwa unatakaje? Kikao kimesha kinakuhusu na nini kikao? So ulikuwa unatotoa macho hapa kama mbano na haja. Hiki kikao kimesha na mchongo umeisha. Mimi na nyinyi hatuna tena mchongo. Kila mtu asikie yake sasa. Nitamaliza mwenyewe kwenye kumbaki. Changanyeni makalio kinyesi kisigande. Msepe sai. Sina tena mchongo na nyinyi mimi. The deal is done. Kila mtu afute mambo yake.